Naam, hujambo na karibu katika dondoo za kimichezo. Na kati ya machache kati ya mengi tulionao siku ya leo, inaelezwa Feisal Salum maarufu kama Feitoto atatambulishwa rasmi ndani ya klabu ya Azam FC licha ya Azam kufanya siri, lakini taarifa zinasema klabu hiyo imemalizana na Yanga jana jijini Dar es Salaam baada ya kikao kizito cha pande zote mbili. Hatua hiyo imekuja baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwaomba Yanga kumaliza mgogoro na kiungo huyo Mzanzibari ili mambo mengine yaendelee. Na kwingineko ni klabu ya Simba Sports Club mapema hii leo imeingia mkataba wa ushirikiano na timu ya West Armenia Football Club yenye maskani yake mjini Yerevan nchini Armenia. Mkataba huo wa ushirikiano unatoa fursa kwa kuuziana wachezaji, maendeleo ya ufundi, soka vijana na maendeleo ya soka. Na tukigeukia katika anga la kimataifa, inaelezwa mabingwa wa ligi kuu ya Saudi Arabia msimu wa 2020-2023 Al Ittihad inayoshiriki ligi kuu baada ya kumalizana na mshambuliaji Karim Benzema akitokea Real Madrid, sasa wapo kwenye rada ya kumvuta kiungo Ngolo Kante, na inaelezwa makubaliano tayari yameshafanyika baina ya pande zote mbili. Huku klabu ya Tottenham Hotspur wameweka wazi nia yao kutaka kumnunua nahodha na beki wa Manchester United Harry Maguire. Mbali na hivyo, bado wana matumaini ya kukubaliwa ushawishi wao wa kumbakisha mchezaji mwenzake wa kimataifa Harry Kane kusalia katika klabu hiyo. Na tukimaliza katika habari za kimichezo, inaelezwa nyota wa Ufaransa Karim Benzema ameshakwisha kukamilisha sajili rasmi katika klabu ya Al Ittihad ya Saudi Arabia kwa mkataba wa miaka miwili. Benzema atakuwa akichukua kiasi cha euro milioni 200 sawa na zaidi ya bilioni 506 kwa msimu kama pesa za mshahara pamoja na dili za kibiashara. Mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada. Nipende kukushukuru kwa nami muda wote katika dondoo za kimichezo. Kwa haya na mengineo mengi, usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment katika mitandao yetu ya kijamii. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.